Wazazi wangu, taarifa ya baraza nilipopatiwa na katibu wa wilaya niliwiwa sana na mimi angalau nije nisalimie, lakini vile vile nishukuru kwa yale makubwa mlionifanyia wakati ule. Na nikawa nimemwambia hapa katibu wetu wa mkoa, wakati nimepata nafasi ya ubaraza wa wazazi taifa, niliahidi kuwa chachu ya maendeleo ya ofisi zetu za jumuiya ya wazazi kwenye mawilaya. Nikasema ili watendaji wetu waendelee kufanya kazi vizuri, lazima tushirikiane kutafuta wadau watakaowezesha watendaji wafanye kazi kwa kupitia vyombo vya kisasa. Nikasema nikiwa kama mjumbe wa Baraza la Wazazi Taifa, nitahakikisha ofisi zote za wilaya jumuiya ya wazazi katika mkoa wetu wa Mbeya nitaleta kompyuta pamoja na printer ili mtendaji afanye kazi kwa urahisi na kwa kisasa. Kwa hiyo leo Mungu amenibariki, nimeweza kuja kutengua nadhiri yangu niliyoahidi kwenu wana Mbeya vijijini. Nimewaleteeni kompyuta mpya, printer mpya, ili katibu wetu na watendaji wenzake waweze kufanya kazi kisasa. Printer ni nzuri sana kwa sababu inafanya kazi zaidi ya kuprint. Ina kasahani kwa juu pale, kasahani ka kisasa katakakomwezesha katibu kutoa kopi chache chache. Lakini vile vile katibu ataweza kufanya kitu kinaitwa scanning. Akiweza kuskani, anaingia kwenye email, anamforwardia katibu wake wa mkoa. Basi katibu wa mkoa naye anapeleka taifa, taarifa zinakuwa zinakwenda kwa wakati, lakini vile vile kwa usiri wa ofisi bila kutangatanga kwenye stationaries. Asubuhi nilikuwa ofisini kwangu, nikajitahidi sana kukamilisha shughuli zangu za kiserikali ili mchana huu niweze kuwakabidhi wana Mbeya vijijini kifaa hicho cha kazi. Lakini niwapongezeni pia, mmempata mgeni rasmi jembe. Mgeni rasmi ananiambia wazazi ni mpango mzima. Lazima tuhakikishe tunaendelea kujijenga kiuchumi vizuri. Tukiweza kujiimarisha kiuchumi sisi wenyewe, tutajiongezea uhuru wa kufanya shughuli zetu za kisiasa. Tukijijenga vizuri kiuchumi kwa pamoja, tutajitenga kuwa watumwa wa kuwekwa mifukoni nyakati zinapofika. Kwa hiyo mimi ninawapongezeni katika hili, na katibu wa mkoa ninakupongeza sana katika kusimamia hili, na mgeni rasmi kakaangu mpendwa, baba yangu, ninakupongeza kwa kusimamia huo mchakato. Naona kuna kitita pale cha kutosha, basi na mimi nitaomba mniruhusu, sitaweza kumchangia mmoja mmoja, basi angalau nichangie huu mfuko na mimi niutunishe. Mnasemaje ndugu zangu? Kwa makofi hayo nashukuru kwa ruhusa ya kuchangia mfuko. Nikiwa kama mjumbe wenu wa Baraza la Wazazi Taifa, nitachangia na mimi 200,000 kesh.
Yeremia aliulizwa, unaona nini mbele? Akasema naona ufito wa mrozi. Sasa na sisi tunaulizwa wanajumuiya ya wazazi wilaya ya Mbeya, tunaona nini mbele? Tunaona jumuiya iliyoimarika, tunaona jumuiya inayostawi, tunaona jumuiya inayoleta ushindi wa kishindo kwenye chaguzi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi.
Hayo ni maneno ambayo aliambiwa Yeremia, na kila mmoja sasa akienda na maneno haya, jumuiya yetu itasonga sana mbele. Nichukue nafasi kumshukuru sana mgeni rasmi kwa kazi aliyoifanya. Amefanya kazi ambayo watu wote tulikuwa hatukutegemea. Maanake ameshtushwa, lakini kawa kama aliyeandaliwa moja kwa moja. Mshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ambaye ni mbaraza wetu kutoka Chunya kwa kazi nzuri uliyotufanyia sisi wana Mbeya vijijini, na tunaamini email ya kwanza ya hicho kifaa itakujia wewe. Maana tutakapofungua email tu tutaandika bonge la barua ya kuja kukushukuru kwa kutumia hiyo hiyo kompyuta. Bwana kuangazia nuru za uso wake, kwa sababu maneno ya Mungu yanasema ajuaye kutoa anajua na kushukuru. Sisi tulitoa kula, kwa hiyo amekuja kushukuru kwa kura tulizozifanya. Haleluya. Make kwa kweli tunakushukuru sana katibu wetu wa mkoa, tunakushukuru mno kwa ubunifu ambao unaoona mkoa wetu wa Mbeya, kwa sababu tunakokwenda ni kwenda na kasi ya chama kinavyotaka. Tunaomba usiishie hapo, kila ukiamuka uje na jambo jipya, sisi tuko tayari kulitekeleza. Machifu tunawapongezeni sana, kwa sababu bila nyinyi sisi amani inakuwa haipo. Na bahati nzuri jumuiya yetu inahimiza sana watu kuishi kwa amani, na ndio maana tuna kitengo kinahusika na elimu, mazingira, hata afya.